Inonga, unaona huyu ni Mkongo mchawi huyu. Mchawi huyu.
Wenyewe wa Kongo wenyewe ni wachawi.
Yenyewe unaona mimi Mkongo. Hao wachezaji wote wa Kongo wanachezea Simba na wale wanachezea Yanga. Mimi nawafahamia vizuri.
Wote wachawi. Wote wachawi.
Unaona kipindi kile wachezaji wanaingia hapo. Inonga alienda upande gani? Alienda huko upande wa Yanga huko. Akamzunguka Mayele, anakuwa anamzunguluka na Diarra hapo. Na nawaambia hapo.
Sema uongo mganga mmoja huyu.
Nasema nawaambia wale warafiki yangu wa Kongo, nawaambia hii Inonga anafanya leo si wa Yanga wanatufunga hapa.
Mmoja.
Kwanza ile Inonga alikuwa anafanya, wale wa Kongo wako kule timu ya Yanga wanaifahamia vizuri.
Kubwa ya dabi.
Mimi jina langu naitwa Eric, natoka Kongo moja kwa moja kuja hapa kushabikia timu yangu ya Yanga kwenye mechi ya Simba na hii itafuata hii ya Afrika. Natoka Kongo kwa kuangalia timu yangu ya Yanga hapa, unaona hapa Lubumbashi moja kwa moja hapo. Natoka Lubumbashi moja kwa moja hapo, Lubumbashi hapo.
Tani, asante.
Umekuja toka Kongo lakini umefungwa.
Kufungwa sio tatizo bwana.
Hizo shawekwa.
Unaona leo kocha anatuumiza leo.
Injinia amewadanganya kule Kongo kule.
Kocha leo anatuumiza sehemu gani? Ashikupanga wachezaji vizuri. Huyu Sure Boy sio mchezaji wa kuchezea Yanga. Ilibidi amweke hapo Mjasiri. Kama aliweka Mjasiri, Mayele alichukua mpira, Musonda alichukua na Muloko alichukua. Sasa hapo unaona anaweka wale wachezaji wengine hawakukue vizuri, Mayele asichukue mpira au wengine hawachukue mpira bwana.
Kafungwa mbili. Najua hasira.
Ndio tatizo ya leo hiyo.
Najua hasira mjomba.
Peleka salamu kwa Mwarabu.
Simba leo nawaaminia kwanza.
Salamu kwa Mwarabu. Salamu kule.
Nasema asante. Nawapikia asante. Simba nasema tu asante.
Unapo
Naongeza kwa ajili ya goalkeeper wao. Waendeleshe na goalkeeper wao.
huyo ete.
Kama alikuwa na mwingine Manuna, alichukua leo hapa 3 hata 5 leo. Lakini huyu goalkeeper waendelee naye.
Kwa aliyekufunga ni golikipa au
Goalkeeper tu aliwasaidia sana. Goalkeeper tu aliwasaidia sana.
Ali Salim huyo.
Tu aliwasaidia.
Unazungumziaje goli la Inonga?
Goli la Inonga, unaona huyu ni Mkongo mchawi huyu. Mchawi huyu.
Wenyewe wa Kongo wenyewe ni wachawi.
Yenyewe unaona mimi Mkongo. Hao wachezaji wote wa Kongo wanachezea Simba na wale wanachezea Yanga. Mimi nawafahamia vizuri.
Wote wachawi. Wote wachawi.
Unaona kipindi kile wachezaji wanaingia hapo. Inonga alienda upande gani? Alienda huko upande wa Yanga huko. Akamzunguka Mayele, anakuwa anamzunguluka na Diarra hapo. Na nawaambia hapo.
Sema uongo mganga mmoja huyu.
Nasema nawaambia wale warafiki yangu wa Kongo, nawaambia hii Inonga anafanya leo si wa Yanga wanatufunga hapa.
Mmoja.
Kwanza ile Inonga alikuwa anafanya, wale wa Kongo wako kule timu ya Yanga wanaifahamia vizuri. Walibidi kumuonesha goalkeeper, ondoka hapo umwache apite. Inonga anamzunguluka goalkeeper hapo. Nawaambia warafiki yangu wa Kongo, leo Yanga hapa amefungwa leo.
Wakati anaenda kufunga goli au kabla?
Kabla hata mechi anje hapo. Wa kipindi leo wachezaji wanaingia kwenye rechauffement hapo. Njoo sehemu yenyewe alienda huko kwa washabiki wa Yanga, anakuwa hapo hivi anamzunguluka Mayele, anamzunguluka na goalkeeper Diarra hapo. Njoo shida hii leo tunaona hapa.
Kwa hiyo manake
Lakini timu yetu ya Asia Yanga ya mwaka huyu hatuipangie kwa ligi hii.
Ah.
Sie tulipangia timu yetu barani Afrika.
Walichokosea Uliipangia kwa nini? Ni mganga amekosea
Leo tumefungwa na Simba.
moja.
Lakini Simba asifike yenyewe sehemu tuko.
Simba klabu bingwa, Simba ipo klabu bingwa.
Tumefungwa na Simba. Lakini Simba asifike.
Umeshindwa.
Klabu bingwa.
Klabu bingwa sio tatizo bwana.
Tatizo.
Lakini hapo mna mechi na Wydad. Takuwepo humu ndani.
Kaja hapa.
Hapa ile siku ya Wydad hapa kwa Mkapa kutatoka tena mtu
Tarehe 22. Yaani tunakula pilau laini fitri na sherehe hapo hapo.
paka vile Raja alitoka hapo na Wydad naye atatoka. Lakini Yanga kule Nigeria Moja kwa moja hapa wataka kuchukua tatu hapa.
Rivers anakuja kukukalisha. Kufunga yule. Kama mwaka jana anakukalisha.
Hiyo
Kashakufunga.
Tumekuwekea golikipa namba 3.
namba 3 huyu goalkeeper nzuri.
Umezungumzia kwamba kulikuwa na namna fulani ya ujanja ujanja wa Kikongo Kongo hivi. Yanga sio na watu wa Kongo, kwa nini hawajagundua hicho kitu?
Lakini wale wa Kongo wa Yanga
Golikipa namba 3 tumewekea.
timu yetu tunaona vizuri kuanzia goalkeeper mpaka kule mbele kule.
Golikipa namba 3.
Jo kwa ajili yao waliona kama huyu tu anapita pita lake. Lakini yeye Inonga leo anacheza kama anakuwa anachezea kombe la dunia kama nini hapo. Anacheza cheza tu anakombanisha kombanisha wenzake.
Pira na mitele lile.
Umeona hata Mayele alikuwa tu anamwangalia anacheka, anasema bwana utavunjika bule huu mpira bwana. Mshamba huyu Inonga huyu.
Jino goli la Kibu Dennis unaizungumziaje?
Hii golo nzuri. Golo nzuri.
Yaani
Lakini ule kapta wetu wa Yanga ule sio mchezaji mzuri bwana.
yupi huyo?
Huyu kapta wetu huyu.
Namba 3.
Huyu kapta wa Yanga huyu. Huyu anacheza nyuma. Mwamnyeto sio mzuri. Inabidi president achukue wachezaji wazuri. Inabidi president achukue wachezaji wazuri wa nyuma. Juma Lumalisa sawa. Jua boy huyu anacheza na Mwamnyeto sawa, lakini Mwamnyeto sio mzuri. Golo la pili ilitoka kwake kwa Mwamnyeto huyo.
Kwa nini sio mzuri?
Leo naye vile vile anitumiza. Lakini na mvua nayo
Mayele.
Mahela kukua kumpa mpira bwana. Alikuwa tu anafanya kazi yeye mwenyewe kule mbele.
Kwa hiyo viungo hawakuwa wazuri.
Kama kocha alianza na huyu Mjasiri, mchezo ulikuwa vizuri hapo.
Nasikia kuna baadhi wanasema refa akafanya nini?
Huyu mwanamke huyu sio mzuri bwana. Ilibidi waweke rifari mwanaume.
Oh, mwanamke ndio imekuwa shida.
Shida huyo.
Wamekosea sehemu gani?
Tangu mechi ilianza mpaka mwisho.
Kwa aliyewaua ni refa.
Refari hapo.
Sio goli la Inonga la mwanzo mapema.
Mwaka jana hapo Simba alianza, tunamchombolola tunampiga na golo ya pili. Sasa Inonga alituingisha golo, tunapika mikono. Tulikuwa na kitumaini kama tutaingisha na sisi tutachombolola yote mbili hapo.
Pole sana, lakini jezi itakuwa mto sana kurudi Kongo hiyo.
Hiyo jezi takuya tena nao hapa kuangalia machi ya Yanga na wale wa Nigeria wale.
Lakini huna amna Simba kabisa.
Simba kwanza hapa. Wydad anatoka mzima hapa.
Sawa, Wydad anatoka mzima, lakini Yanga kapigwa hapa goli mbili.
Hii timu sio ya ligi. Yanga timu yetu hatukuipange kwa ajili ya ligi.
Mataifa mnataka.
Kwanza sisi tuko wabingwa. Tunapikwa leo lakini Simba sifike sehemu yenyewe tuko. Tunafungwa lakini Simba sifike sehemu yenyewe tuko. Si unaona hiyo?
Sogelea.
Ubingwa ni wetu, ubingwa ni wetu tena.
Huyu wala timu bana. Wala mnampaje Mike mtu amefungwa bana. Wewe mpira ule. Wewe mpira ule. Mpira wa ubingwa ule. Mpira wa ubingwa.